بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Leo ikiwa ni tarehe 27 mwezi wa Safar mwaka 1448, katika darsa ya kitabu Akhlaqu Hamalat al-Quran للإمام أبي بكر محمد بن حسين الآجري رحمه الله تعالى، بشرح فضيلة الشيخ عبد الرزاق بن عبد المحسن بدر حفظه الله. Tuendelea na babu dhikri akhlaqi ahli al-Quran, na tulifikia قول المصنف رحمه الله تعالى akieleza sifa na adabu nzuri anazotakikana kujipamba nazo sahibu al-Quran. Qala yatba'u wajibat al-Quran was-sunnah, ya'kulu at-ta'ama bi'ilmin wa yashrabu bi'ilmin wa yalbasu bi'ilmin. Yatba'u wajibat al-Quran was-sunnah, ay multazimun bil-Quran was-sunnah fi shu'unihi kulliha, amelazimiana na Quran na Sunna katika mambo yake yote. فكل ما وجب عليه بكتاب الله وسنة نبيه صلى الله عليه وسلم اتبعه والتزم به. Kila ambacho kimewajibika juu yake ima kwa dalili ya Quran au dalili ya Sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, basi yeye wafuata na kulazimiana nacho. Na huyo anayefanya hivi ndiyo huwa mtu wa sunna, bimaana amri inayokuja katika kitabu cha Allah na sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam afuata, makatazo yaliyokuja akomeka nayo. Kwa ikiwa Allah subhanahu wa ta'ala amemwamrisha kusimamisha swala aswali, amemwamrisha kutoa zaka atoa zaka, kufanya haji kufanya hija. Mtume sallallahu alaihi wasallam amemwamrisha mambo mengi, kile alichoamrishwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam yeye hufuata, na ndiyo Muislamu kuwa amejisalimisha kwa amri ya Allah subhanahu wa ta'ala, na hana maswali mengi. Anapoamrishwa na Allah subhanahu wa ta'ala na mtume wake sallallahu alaihi wasallam, yeye afuata tu, maadamu aliamrisha ni Allah au aliyekataza ni Allah na mtume wake sallallahu alaihi wasallam, basi yeye hana jawabu isipokuwa sami'na wa ata'na, tumesikia na tumetii. Yaakulu at-ta'ama bi'ilmin wa yashrabu bi'ilmin wa yalbasu bi'ilmin, ay annahu yatafaqahu fi ahkami al-at'imati wal-ashribati wal-libas, fala ya'kulu wa la yashrabu wa yalbasu wa la yalbasu illa halalan, wa idha wajada minha shay'an haraman imtana'a anhu. Bimaana ajifunza ahkam zinazofungamana na kula na kunywa na kuvaa. Kwa akila ala kielimu, amejipamba na adabu za ilmu katika kula kwake, kunywa kwake, kuvaa kwake. Kadhalika hatumii isipokuwa kilichokuwa halali kwake yeye, na akipata chochote ambacho ni haramu basi hujizuia na kujiweka mbali nacho, sababu ni haramu, Allah ameharamisha. Na hapa wamefeli watu wengi sana katika suala la kutizama ni kitu gani anachokiingiza katika tumbo lake, ni kitu gani anachokivika juu ya mwili wake, Je, ni halali au ni haramu? Wallahi, uaminifu umekwisha kwa wengi katika watu leo. Ndio ukaona imefikia wakati watu hawaaminiani tena, mambo yamebadilika. Ndugu yako wa baba na mama aweza kukudhulumu dhulma hukutarajia kudhulumiwa na mtu wa nje. Ndugu yako tu ukamwamini na jambo akakudhulumu ajabu, kefu yule mtu wa nje. Leo watu wamekuwa wapata tabu katika makazi yao sababu amana imekosekana. Akipata mtu fursa yoyote hata ndogo hivi ya kula haramu hajali, ataiparamia ile haramu kwa nguvu, kana kwamba anashaka kuwa Mola wake hatompa riziki ya halali. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akiwaambia masahaba, ittaqullaha wa ajmilu fi talab, mcheni Allah subhanahu wa ta'ala na mtafute riziki ya halali, fa innahu lan tamuta nafsun hatta tastawfi rizqaha, nafsi haitakufa mpaka imalize riziki yake. Kile unachokichukua kwa haramu, lau kama ungesubiri Allah angekupa kwa njia ya halali. Na kile unachokichukua kwa haramu ukafaulu katika kukiiba, ni riziki yako, lakini shida umeichukua kwa njia ya haramu. Na lau kama si riziki yako wewe, basi huwezi kuichukua. Ukimwona mwizi ameiba, ile siku ya kuiba ndio akauawa, ilikuwa si riziki yake. Ukimwona kaiba kafaulu katika kuiba kwake, basi ilikuwa Allah ashaandika kuwa ni riziki yake. Lau kama angesubiri angeipata ile ile riziki kwa njia ya halali. Lakini wengi katika watu hawana subra hiyo. Akasubiri akawa atakula halali, atakunywa cha halali, atavaa halali, ashindwa kusubiri. Na mtu aweza kuaibika na kitu kidogo akaaibika. Haya mambo yatokea sana sana sana, huwezi kuamini wallahi. Nasema kuwa hata baadhi ya ndugu zetu wafanya biashara leo wapata tabu kupata mtu ambaye atakuwa mwaminifu katika kazi. Yani muache tu, funga jicho kidogo tu hivi, la ilaha illa Allah, vile atakavyokufanyia khiana wewe utashangaa. Na hili lipo kuanzia watu wa ngazi za chini mpaka kwenda juu. Kwa sije mtu hapa akatuambia kuwa kiongozi fulani mwivi, kwa sababu wewe ni mwivi, ndio maana akawa kiongozi wako mwivi. Ndio leo tutaja kuona katika baadhi ya nchi mpaka zaweza kuwekwa namba moja ulimwenguni katika ufisadi. Usifikirie kwa hivyo huwa ni ule kiongozi tu ndio mfisadi. Kuanzia huku chini. Hii nchi sisi tuishi leo, lau kama mtu atapata ajali ya barabara, Allah yaafina wa iyakum, ile ajali tu yatokea, kitu cha kwanza kabisa watu wakuvamia kufanya nini? Kupeleka hospitali eh? Kitu cha kwanza saa yako yang'olewa, simu yachukuliwa, kama gari na kitu chochote cha thamani chaibiwa pale pale. Huyu si mwizi, huyu ni Mkenya wa kawaida tu, unampata njiani. Huyo si mwizi huyo. Sijui ukikutana na mwizi utakuwaje? Hamjaelewa bado. Huu ni ule Mkenya imetokea ile ajali bahati bahati tu, yani anashtukizia hii hapa ajali. Huyu atakuibia saa, viatu, senti ulizonazo mfukoni, pale kwenye gari kuna kitu cha thamani ataiba. Huyo ni Mkenya wa kawaida, hujampata yule Mkenya mwenyewe. Sasa nakwambia kweli, ukimpata sasa yule mwizi sasa, sikwambii gari yako haja kushtuka siku ya pili iko kwenye sehemu ya skrepu, tairi la uzwa huku, ringi ya uzwa kule, si watu wafanya. Leo mtu aweka tukutuku yake, maskini ndiyo masdari ya riziki yake. Tukutuku bwana ameweka nje ya nyumba yake, nje ya nyumba yake. Asubuhi akishuka alfajiri enda kuswali, haoni kitu.
Na ukishaona hivyo usifikirie ati utaenda kuripoti utaipata. Kuna wajanja huko. Haitumiki tena. Yatolewa matairi, yale mabamba yaenda kuuzwa skrepu, sio hiki chauzwa kule. Wizi kabisa. Wengi watu hawajali bana. Sasa kitu kibaya awe anayefanya mambo kama haya ni Muislamu. Muislamu bwana afanya mambo kama haya bwana, ya uwizi bwana. Kisha alafu asema viongozi wa hizi. Sasa tufanyeje na wewe mwenyewe mwizi? Allah akakuwekea mwizi juu yako. Wakadhalika nuwalli ba'd adh-dhalimina ba'dhan bima kanu yaksibun. Madhalim tutawekea madhalim juu yao kwa madhambi yao wanayofanya. Ndio leo wewe waweza kuona sasa hivi si tuenda kwenye kura, waona wazi huyu hapa, huyu mwizi, huyu kwenye picha yake huyu atangaza yeye ataka uongozi fulani, mwizi. Lakini nitakuja kukwambia kuwa huyu atakuja kuwa kiongozi. Na mtu aenda kuweka madude yao yale, achagua mwizi mwenyewe, siye mwizi. Wewe mwizi utapata wizi. Halafu msione ati wale viongozi wachaguliwa na kura zenu. Wale Allah ndio yuwalete. Allah awasalitishia kwa sababu ya kutokuwa waaminifu, mkaeke wasokuwa waaminifu juu yenu. Sisi si waaminifu. Mpaka ukija ukiangalia, tunkosea nini sisi? Munkosea mengi. Allah subhanahu wa ta'ala mengi atusamehe. Lakini wengi tuishi katika haramu jamaa. Wallahi tuishi kwenye haramu wengi, wala tujali. Kitu kibaya zaidi sasa awe hamilul Quran, pengine imamu wa msikiti. Sasa ikiwa imamu wa msikiti maboksi ya tende Ramadhani hayasalimiki msikitini, kutasalimika nini? Mimi nawaambia mambo waqi. Waislamu wanaleta tende wagawanyiziwe Waislamu magharibi wakifuturu pale. Jamaa ajepa imamu wa msikiti huyo au maamumu afanyeje? Anauliza. Haambiwe basi sasa hii imamu mtaani kwako hapa kuna mayatima hapa, hizi pesa basi chukua, fikisha fikisha kwenye majumba ya wajane na mayatima. Walamilina alaiha, atia yeye mwanzo. Mimi nikapelekea watu mwenyewe nandaa. Pelekea watu bwana. Hawadhulumu ndugu zake hapo hapo. Sasa ikiwa hii ndiyo hali ya talib ilm, huyu ni mtu asoma dini huyu. Akiingia pale asoma Quran, atoa khutba, aweza kusimama hapo, watu wanzidi kula haramu. Na wewe kumeletwa mtele Ramadhani na mafuta na unga sijui na sukari, waambia basi wapikiwe watu futari leo wale. Mimi najua kuna baadhi ya misikiti waanza kamati mwanzo kupigania ile mitele iliyoletwa, kila mmoja achukua kilo zake, kisha si basi si pia wewe watu wetu wafunga nyumbani kwani watu wafunge, basi usitafuturu. Wal amilina alaiha. Tuchunge sana wallahi, utajiangusha heshima yako bure kwa sababu ya vitu vya kijinga kabisa. Wengi katika watu wameangusha heshima zao kwa sababu ya hili tumbo. Na mimi nazungumzia zaidi tulab alilm, ittaqullaha fi anfusikum. Ile ilmu ambayo Allah amewapa iangalie makini, uiheshimu. Kila unapotaka kufanya jambo ambalo ni la makosa, kumbuka kuwa mimi nimebeba kitu cha thamani sana, isije nikawa ni sababu ya watu kukikosa kwa sababu ya tabia yangu mbaya. Yaakulu at-ta'ama bi'ilmin wa yashrabu bi'ilmin wa yalbasu bi'ilmin wa yanamu bi'ilmin, ay fa idha awa ila firashihi iqtafa as-sunnata al-ma'thurata 'an an-nabi sallallahu alayhi wasallam fi an-nawm, mpaka kulala kwake alala kwa ilmu, bimaana anapokwenda katika tandiko lake afuata sunna iliyopokelewa kutoka kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam wakati anapolala. Fala yanamu naumatan manhiyan anha, halali mlalo uliokatazwa. Wayuhafidhu ala awradi an-nawmi wa adhkarihi wa adabihi, na adumu katika kuleta nyuradi za kulala, Zile adhkar na adabu za kulala amesoma, atabikisha katika maisha yake. Fayakunu naumuhu mubarakan qaimatan ala ittiba'i sunna, ikawa usingizi wake una baraka, umesimamia katika kufuata sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Atizama alilala vipi Mtume sallallahu alaihi wasallam, na yeye ajaribu kumwiga Mtume sallallahu alaihi wasallam. Adhkar gani alikuwa akileta, na yeye pia aleta adhkar zile. Wahakadha. Wayujami'u ahlahu bi'ilmin, subhanallah, mpaka katika kumkaribia mkewe pia amkaribia mke wake kwa elimu, bi'ilm. Qala sheikh fayura'i adab muasharati az-zawja, achunga adabu za kumkaribia mke wake, mpaka lile tendo la ndoa aangalia adabu alizofundishwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam, akajipamba na adabu kama zile. Wama nuhiya anhu fi shari'ati, na achunga kile alichokatazwa katika sheria, kaljimai hala alhaidhi, kama kwa mfano tendo la ndoa wakati akiwa mke wake katika hali ya ada yake ya mwezi, ajiepusha kama alivyoamrishwa na Allah. Fa'tazilu nisaa fi almahid wa kaitiyani zawjati fi duburiha, na kumuingilia mke wake kwa sehemu ambayo ni kinyume na maumbile, jambo ambalo leo wallahi si jambo la kuketi tena kusema kuona haya, lakini vijana wamekuwa waovu sana katika jambo hili, mpaka madaktari wamekuwa walalamika. Mwanamke wakati anapojifungua huwa na hali mbovu kabisa kwa sababu ya vitendo viovu kama hivyo vinavyofanywa. Watu wamekuwa kama wanyama, iyadhan billah, sallallahu alaihi wasallam. Kitendo kama hiki kiovu akajiepusha nacho, fa innahu yahdharuhu ashadda alhadhar, atahadhari sana jambo hilo, wayashtanibu, ajiepusha nalo, liannahu min kabairi dhunub, kwa sababu ni katika madhambi makubwa. Kwa anapokwenda katika jambo la ndoa aenda akiwa na ilmu. Na hili pia hapa niangalieni tu, mujtamaa wetu umekuwa kinyume kinyume kabisa, sallallahu alaihi wasallam. Yani aweza kuja kijana ataka kuoa, hata haangalii yule kijana akhlaq zake ziko vipi, dini yake iko vipi, amjua Mola wake, atambua haki mwanzo za huyo mke kabla ya chochote. Ndio waambia mambo nyi ucheka. Akija talib ilmi mchwara mchwara, maskini maskini talib ilmi, basi ataambia yule mtoto wa kike, amekuja kijana kuja kuulizia, kuja kuposa, analeta maneno asema hivyo, basi swali istikhara. Basi ataswali istikhara yule mtoto wa kike na mamake kama ni babake ataswali istikhara. Itarejelewa mara ya pili, mara ya tatu, kunani? Kwa sababu hana kitu, basi istikhara zafanywa nyingi. Lakini akaja yule mwenye uwezo, inshallah hana ajualo katika dini yake, bahati mfika, wajua si sawa kumrudisha, kumbe kumeangaliwa pochi tu, lile pochi nono. Wewe umekuja wewe pale na kofia yako na kanzu yako fupi, unatafuta nini hapa? Na wengine wakwambia wewe ushaona pishori ikiliwa na papa? Hakuna, basi wacha tu nyama zije. Kwa hivyo talib ilmu aswaliwa istikhara nyingi, kisha mwisho wa kusha aona asikia dhiki dhiki, aona asikia dhiki dhiki hivi aliswali lakini asikia dhiki dhiki, kwa hivyo unaenda katafute kwingine. Basi maskini talib ilmu agota kigota tu, agota kigota, aregeshwa tu, aregeshwa huku, akiregeshwa huku, akiregeshwa. Poleni bwana, lakini ndio dunia ilivyo mwanangu, mmekaa ndio ilivyo, nawaambia ukweli. Lakini akaja mwingine hajui chochote, la ilma lahu, hana ilmu yoyote, hata hakusoma namna gani kuamiliana na yule mke. Bahati nkuja, lakini si bahati nkuja tu, ni kuwa angaliwa aliyekuja ni mtu aina gani. Kapewa mke mwezi miwili, amregesha yule mtoto wa kike kwao, nendeni mkaangalie pale ofisi ya kadhi pale, Namna talaka zinavyopigwa hapo mpaka utashika kichwa, kwa sababu ambazo hazina maana yoyote, hazina maana kabisa. So, umemwozesha mtu hajui hata kuamiliana na matatizo yake ya nyumbani. Na ndio leo utapata malalamisho, watoto wa siku hizi bwana hawadumu katika ndoa. Mshawafundisha wakajua namna ya kuishi hao watoto wa kiume na wake zao na kuwa na subra. Mbona wale huko nyuma huko, kwani walikuwa ni maulama wale? Mbona walikuwa wakiishi na wake zao vizuri, lakini wakifahamu kuna mambo mengine si lazima wawe mwana wa chuoni, lakini wakikaa na watu wazima, wakisomeshwa, wakienda madaris, wakielezewa. Leo mtoto akiwa tu kidogo bwana ashahitimu, na nini bwana kumpeleka madrasa? Kwa nini mpaka leo wasoma? Eti waambiwa wewe talib ilm mpaka leo wewe wasoma, anacheza yeye yule, haangaliwi, wallahi haangaliwi, amekwenda primary, sijui secondary, sijui mpaka university, haambiwi hata siku moja wewe mpaka leo wasoma. Hebu hesabu miaka mingapi? Aweza kuwa mtu miaka 18, 19, 20 asoma, na yule anayeuliza vipi anaendelea, wajua atakikana maisha, atakana usome bwana. Ni kweli, lakini kusoma sana pia ni uoga wa maisha. Hataki kuingia barabarani huko akaone maisha enda vipi. We soma utakavyosoma, dunia tunaoishi ni hii tu ya kubeba magunia na kupika chapati, humu humu tu. Hujawaona wenye makaratasi yao kule Nairobi wauza chapati na maharagwe? Kwani hamjaona ile eh? Kila mtu atakula riziki yake, lakini haambiwi kuwa amepoteza umri wake eh? Wallahi tuletewa vijana hapa wakati mwingine wana bidii katika kusoma, yule mzazi bado hajamaliza, kila saa kuuliza bado hajamaliza. Hii elimu haiishi mpaka afikiwe na mauti, yeye bado asoma. Mtume sallallahu alaihi wasallam aambiwa na Allah, waqur rabbi zidni ilma, na akaongezewa elimu mpaka aondoka duniani alayhi salatu wassalam. Mimi na wewe nani bwana? Qala wayashabu al-ikhwana bi'ilmin wayazuruhum bi'ilmin, asuhubiana na ndugu zake kwa ilmu, hata ziara zake akizifanya kwa ilmu. Ay yalzamu adab as-suhbati wal mukhalatati li ikhwanihi, alazimiana na adabu za kusuhubiana na kutangamana na ndugu zake. Wa idha zarahum iltazama biadabi az-ziyarati ash-shar'iyya, na anapokwenda kuwazuru ndugu zake basi hulazimiana na adabu za kisheria katika ziara, mpaka katika kwenda kuwazuru wagonjwa alazimiana na adabu za kisheria. Mtume sallallahu alayhi wasallam hakuacha kitu, ametufundisha ndugu zetu tunapowafanyia ziara iko vipi, wakiwa ni wagonjwa tuenda vipi, tuamiliana na wao vipi ndugu zetu. Kwa hiyo atangamana na ndugu zake kwa elimu. Wayastadhinu alayhim biilmin, ay fayura'i adab alistidhan fi dukhulihi ala ikhwanihi, achunga adabu za kuomba idhni wakati anapoamiliana na ndugu zake, anapoingia kwao. Sio hodi mpaka ndani, ndo ashaingia wewe, ati hodi mpaka ndani. Wewe gota, hukujibiwa mara tatu, umegota, fanya nini? Fa in udhina laka fadkhul wa illa farji', nenda bwana, mimi najua bwana aniona, alafu akufungua mlango. Wewe si ushaambiwa? Wacha kusema kuwa umegota mara tatu ukujibiwa uende zako, sikwambii hivyo tu. Wa in qila lakum irji'u farji'u huwa azka lakum. Inshallah yuko pale ndani kwa bwana, nenda sasa siwezi kukutana na wewe, wewe ondoka. Hujui mwenzako ana udhuru gani pale ndani, ndio adabu hiyo. Lakini leo wewe fanya hivyo, ne madharau bwana, madharau kweli. Mimi nakwenda mpaka pale, wewe wajua ana nini kule ndani, ana udhuru gani kule ndani? Ya kuja kuambiwa maneno wewe mpaka ukome wewe. Wewe nenda tu, usichunge adabu. Allah musta'an. Sitaki kutaja mifano, wacha tu. Fayabda'u dukhulahu biilqa'i salam, akiingia pale ndani aanze na kutoa salamu. Wewe wagota nani? Assalamu alaikum, mimi mfulani bwana, kwa jina lako unalojulikana. Mimi fulani bwana, niko hapa.
Ah, sawa. Agota nani? Mimi. Kwani kuna mimi wangapi hapa duniani? Si adabu. Mtume sallam aligota bwana mmoja kwake, nani? Asema ana. Akakasirika Mtume sallam, ana ana. Wasema ana ana, nani wewe? Sema jina lako. Mi fulani bwana, salamu alaikum, aadkhul, naweza kuingia mimi fulani? Ukiambiwa ingia, fabiha, ingia. Ukaambiwa irji, usiingie, rudi na usikasirike. Allah asema wa in qila lakum irji'u farji'u huwa azka lakum, ndio utakaso kwenu nyinyi. Kwa nini tumekuwa na tabia mbaya? Lazima atagota atagota, kiona afungue huyu, acha nimpigie simu. Siku hizi kuna simu. Ah, pia simu anishikii bwana, jamaa na madharau sana. Mimi na hakika niona kwenye kamera, ankuona kweli tuseme, lakini ule wakati si mzuri kwake yeye kutoka. Umekuja wakati ambao yeye pengine yapumzika, na akikosa ule wakati wa kupumzika, hana wakati mwingine pengine atapumzika, ni ule tu. Na mtu ana shughuli nyingi, lazima hiyo nini bwana? Namuona bwana, namuona akiingia, na ndio pale sasa uja ukaambiwa hayuko. Ah, wafanya watu waseme urongo sasa. Yaqulu fayabda dukhulahu biilqa'i salam kama sahha an nabii sallallahu alayhi wasallam annahu qala. Sikiliza maneno ya Mtume sallallahu alayhi wasallam asema nini? Man badaa bil kalami qabla salam fala tujibuhu, yoyote anayeanza na mazungumzo kabla ya kutoa salamu msimjibu, mwangalieni tu hivi hivi. Alikuwa anauliza, nasema hivi, aniangalia hivi hivi bwana, hanijibu. Mwanzo sema salamu alaikum mwanzo, tena sio shikao. Kuna wengine wengine shikao, shikao ndo nini? Wajua hizi salamu zetu za asili, Allah na mtume wake sallallahu alaihi wasallam wametupa bora kuliko hiyo. Assalamu alaikum, ndivyo alivyotufundisha Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akisalimiwa na salamu isiyokuwa hii, akisema Allah ametupa badala iliyokuwa bora kuliko hiyo. Fasallimu ala anfusikum tahiyatan min indillahi mubarakatan tayyiba. Kuna zaidi ya hilo? Maamkuzi yanayotoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala, yaliyo na baraka, yaliyo mazuri kabisa. Waje kutuambia shikao, shikao ndo nini? Hao mila zetu, bakia nayo mwenyewe mila yako zaidi ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wewe sema assalamu alaikum, wapungukiwa nini kusema hivyo? Na kuna watu wazima bwana haridhie paka ambe shikao. Sema shikao sio maana yake itamka shikamo cha shikao. Ukimwambia salamu alaikum akuangalia na hasira, kunani mama, kunani baba. Assalamu alaikum ndio salamu zetu hizi. Habari ya asubuhi basi. Yaani unataka kuambia mamkizi gani tena? Kwa hiyo ukiingia mwanzo toa salamu, na mtu ambaye hatoanza na salamu msimuitikie anayosema wala msimjibu. Haya maneno ya nani? Ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Lazima ujipambe na adabu. Dini yetu bwana ni dini ina mikakati yake na ina adabu zake. Lazima uchunge adabu hizo. Umekwenda kwa watu, salamu. Hata njiani pia umemkuta ndugu yako Muislamu, salamu alaikum, njia ya kwenda pale fulani vipi? Kidogo boss. Hapa wenda vipi? Wenda zako, tuta usimshughulikie mtu. Maadamu Muislamu ajua kuwa kitu cha kwanza salamu, ama mkumbushe. Maana wengi majahili. Ah boss, mwambie mwanzo anza na salamu alaikum. Ah pole bwana, anza salamu alaikum. Na si hapa tu, pale popote. Ndugu yako Muislamu anza na yeye salamu. Wamjua humjui, msalimie bwana. Ila kuna wengine sasa wanavyojiweka sasa huwezi kumtambua huyu ndiye ama si. Waweza kumwomba msamaha, bwana samahani bwana, sikujua kama wewe ndugu yangu, maana vile ulivyovaa na mimi sikukutambua. Lakini wamuona mtu bwana kavaa kofia, amvaa kanzu, kisha bosi vipi? Habari asubuhi. Kwa nini bwana afanye hivyo? Ndugu yako ile assalamu alaikum. قال ويجاور جاره بعلم، أي فيتخلق بآداب الجوار التي جاءت بها الشريعة وحضت عليها. Ajipamba na adabu za ujirani mwema. Ukae kwa wema na jirani yako, usimuudhi jirani yako, kaa naye kwa uzuri.
Asisikie kutoka kwako isipokuwa maneno mazuri, asione kutoka kwako isipokuwa matendo mema. Uwe ni mfano mzuri katika mujtamaa, hamilul Quran, mpaka watu watamani kuwa na jirani kama wewe, kwa sababu waangalia vizuri, wachunga heshima yao na mengineo. Kwa uwe utajipamba na tabia njema na jirani yako unaishi naye. Si jirani yako bwana umuudhi bwana, mara kelele, mara fanya hivi, haifai bwana. Wallahu musta'an. Wengine huwaudhi majirani zao wakati wa kulala ndo waweka mziki. Kuna wengine hata si mziki, aweka Qur'ani tu kwa sauti ya juu kabisa, aongojea aambiwe bwana siupunguze. Ah, umeona bwana, pia Qur'ani tu ambao tuzime. Hata kama ni Qur'an si sawa wewe kumuudhi jirani yako na hivyo na njia hiyo. Wakati wa usiku watu wapumzika, wewe ndo wapiga kelele, makosa. Mara shatupa taka kwa jirani yake. Kwa hiyo hizi udhia udhia hizi jiepushe nazo, bali mfanyie wema. Mara wampelekea zawadi ya chakula jirani yako bwana. Kuna watu bwana, majirani hata siku moja akugotei mlango kaona kisahani, akigota ujue kuna matatizo. Koko koko nini? Akwambia matatizo tu yeye, ama ataka chumvi. Yeye inkusha chumvi, inkusha. Hakuna makosa kumsaidia, usiwe katika wayamnauna almaun, vitu vidogo vidogo hivi makosa kukataza. Lakini yani yeye ndo hivyo, yani yeye pangu pakavu tia mchuzi. Si sawa wewe talib ilm kuwa hivyo. Ukipika kitu kizuri ongeza, mpelekee jirani yako. Umeleta kitu kizuri nyumbani cha ziada, mpelekee jirani yako. Kuwa mfano mzuri talib ilm katika mujtamaa wako, uwe mfano bora kabisa. Jirani yako humuoni msikitini, muulizie, pengine mgonjwa, nenda kamtembelee, julia hali yake. Lakini sisi tuweza kuishi hapa tuwaone wenzetu kumbe ni wagonjwa, wallahi mpaka waona haya wakati mwingine. Ah, mimi nilikuwa wiki nzima nyumbani bwana, hakuna mtu hata mmoja niulizia bwana, wala nijulia hali bwana. Na jirani yako tu bwana, na kila siku pengine mwatoka pamoja, mwenda pamoja msikitini, mkirudi humuulizii bwana, ah, mbona babake fulani simuoni leo siku mbili tatu hivi, kunani? Muulizie. Ndio ujirani huo. Na adabu zinazofungamana na majirani ni nyingi tulizofundishwa na Mtume sallam, bali Mtume sallallahu alaihi wasallam, ma zala Jibril yusini biljar, hakuacha Jibril kunihusia mimi kuhusu jirani yangu, hatta dhanantu annahu sayuwarithu, mpaka nikadhania kuwa atamrithisha, bimaana atamfanya katika warathi wangu, namna alivyokuwa akinikumbusha kuhusu jirani. Kuna maelezo hapa ya mbele, yulzimu nafsahu birra alwalidain. Hili suala la birra alwalidain amelizungumza al-Imam al-Ajurri kwa maelezo mengi hapa, na haya nataka niyaekee insha Allah kikao chake specially, Allah akitupa uhai na uzima, kesho nizungumze kuhusu wazazi tu na namna ya kuamiliana nao, sababu hapa pia kuna matatizo mengine na hatari sana ikipatikana talib ilm kisha muamala wake na wazazi wake si mzuri, basi hapo ni hatari. Kwa naomba hili kwa uwezo wa Allah, insha Allah kikao kinachokuja tutaliketia ili tuanze kulizungumza hili tu. Na mimi nazungumza kwa mfumo huu, yani nikizungumza nazungumza huku nataja na huku, na nikitaja huku na kuponda, ili wewe ukimbie usijiweke huko, si mafahamu? Usinione da huyu jamaa yuwaponda kweli kweli, naponda huku kwa sababu sitaki wewe uingie huko. Zile tabia mbaya mbaya ziwache, kaa mbali nazo. Na ndio maana tukizungumza hapa tuasisitiza sana, ili tusije tukaingia katika watu wenye mrengo huo mbaya. Wallahu almusta'an. Nasal Allah yanfa'ana bima 'allamana wa yazidana 'ilma wa alla yakilana ila anfusina tarfata 'ain. Wa sallallahu wa sallama ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Subhanaka Allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Barakallahu fik.